Yesu, siwezi kwa lolote wala chochote, lakini wewe Mungu unaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama tuko mbele zako katika asubuhi hii ya leo, wana wako wa kike na wa kiume. Bwana Yesu, ni wakati mwingine ambapo Mungu tunahitaji kula na kunywa mezani pako. Tazama mfalme wa wafalme, tufundishe kama chombo. Bwana Yesu, ninavunja kila madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kipepo, ninakamata kila nguvu na kila mamlaka ya adui inayosimama katikati yetu, inayodhoofisha ibada hii, inayodhoofisha mahubiri. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho, kila nguvu ya giza kwa jina la Yesu Kristo ikatawanyike. Imeandikwa, adui atakujia kwa njia moja, atatawanyika kwa njia saba. Nami nawatawanya kila maadui mahali hapa, ninatawanya kwa jina la Yesu Kristo, nawatawanya kwa njia saba. Bwana Yesu, simama wewe peke yako Mungu, sema nami, nami niseme na wana wako katika muda huu na wakati huu. Ninaomba Mungu wangu nitumie kama chombo, lakini mnenaji mkuu akawe ni wewe. Asante Mungu wetu. Na mwaga damu yako mahali hapa, damu yako ikanene mema kwa kila mmoja mmoja. Fungua akili, fungua ufahamu, kila mmoja akaelewe chochote kile ambacho unahitaji Baba, akaweze kukifanya. Asante Mungu wetu, ninaomba nikikutukuza, ninaomba nikikuinua wewe unayestahili, wewe mwenye mamlaka. Ninakurudishia sifa na hata utukufu, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ni mwema tena ni mwaminifu katikati ya maisha yetu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenipa kibali cha kuweza kusimama mbele zenu. Hayupo yoyote yule anaweza kusema hapana ikiwa Mungu amesema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi naomba tushirikiane neno la Mungu kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17. Sura ya 17 tukianza aya ya kwanza. Basi Eliya Mtishbi Ubageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninayesimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ili neno ni neno ni refu sana, lakini tuishie katika mistari huu. Ukipenda unaweza kuendelea kusoma, lakini ili neno la Mungu ni neno ambalo Mungu alimtuma mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya alikuwa ni nabii na huyu Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mfalme Alikuwa ni mtu mwovu, alikuwa hatendi yale mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akachoka kwa ajili ya ule uovu wake aliyoutenda, ndipo akamtuma nabii Eliya aende akamwambie. Bwana asifiwe. Hapa wameandika tu kwamba alipoenda akasema, akatoa amri kwamba mvua haitanyesha muda wa miaka 3. Lakini pengine huyu mtumishi wa Mungu, pengine alipoenda kule, yawezekana huyu Ahabu alimwambia maneno magumu au alimfukuza au alifanya chochote kile, ndio maana Eliya akatamka hivyo. Bwana asifiwe. Haiwezekani mtu yoyote au mtumishi wa Mungu aje kwako akwambie kile kitu ambacho Bwana amemtuma halafu akutamkie na adhabu. Haiwezekani. Yaani ukifikiria tu kwa mawazo yako mwenyewe, inawezekana alipomwambia yale maneno Bwana aliyomtuma kwamba wewe ni mtu muovu unatakiwa kutengeneza, inawezekana alimwambia mambo mengine ya kukatisha tamaa au ya kumtukana, ndio maana alitoa adhabu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu akiwa na cheo au mtu akiwa ana ngazi fulani au anajiweza, anaweza katamka lolote lile wakati wowote na muda wowote kwa ajili ya kile kitu ambacho alichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ngumu sana, kwa mfano umetumwa na Mungu uende labda kwa rais, ni ngumu sana kufika unaingia na kuanza kumwambia, ni ngumu. Lazima uombe maombi yote ndipo uende. Kwa hiyo huyu Eliya ninachojua ni kwamba hakwenda kufika tu anampa adhabu, lakini alimwambia habari za uovu wake, maana alikuwa ni mtu mwovu na alikuwa ni mtu mtabishaji, anawatabisha manabii, anawatabisha. Kwa hiyo Eliya alivyo pengine alivyoambiwa vile, ndipo kamtamkia adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ninaweza nikasema kwamba tutambue mamlaka iliyoko ndani yetu sisi tuliookoka au Wakristo. Tunayo mamlaka. Tunapotamka kitu Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tujue mamlaka iliyo ndani yetu, ni lazima tujue kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu. Alikufa msalabani, akateswa. Alipoteswa damu ikamwagika, ndipo hapo tulipopata mamlaka, ndipo hapo kiburi chetu kilipokuwa. Kwa sababu kama si Yesu kuteswa, akapigwa, damu ikamwagika, akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sisi tungekuwa sio kitu chochote na tungekuwa hatuna pa kujivunia. Lakini kwa kuwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, na ile mamlaka wakati anapaa mbinguni akatupatia kwamba nimewapa mamlaka mbinguni na duniani, chochote mtakachokisema kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayo mamlaka sisi tuliookoka. Ndio maana huyu mtumishi wa Mungu Eliya alitamka kwa mfalme na kile kitu kikafanyika. Alitamka kwamba miaka 3 mvua haitanyesha. Kwa hiyo mfalme na kiburi chake alijua ni uongo, akajua haiwezekani, kwani huyu ni nani? Ni kwa sababu alikuwa hamjui Eliya ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme akakaa akaona ni kweli, mvua ikawa hainyeshi, njaa ikawa kali. Unajua kabisa kwamba mvua isiponyesha ni lazima mazao yasipatikane. Bwana asifiwe. Mwaka mmoja unaweza ukaona ni sawa, kwa sababu bado kuna chakula, chakula kipo kile ambacho kimelimwa huko nyuma, unaweza ukaona ni sawa, lakini mwaka wa pili lazima unyooke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipotamka kile kitu kikafanyika. Kwa hiyo kilipofanyika kile kitu, huyu mfalme alianza kumtafuta sehemu zote ili aweze kumfanyia kitu kibaya, lakini alimtafuta bila mafanikio. Ni kwa sababu Bwana alikuwa amemficha, alikuwa amemfunika na alimwagiza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alimwagiza. Sasa nikajiuliza tena, Bwana alimwagiza aende kwa Ahabu, kule kwa Ahabu. Alipofika kule akamtamkia. Kwa hiyo alipomtamkia na Bwana akamwambia kwamba nenda, toroka. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwenye kile kijito utakaa pale cha maji. Na tukiendelea kusoma huku chini, alikaa pale, halafu kunguru akawa anamletea nyama asubuhi, wanamletea jioni. Sasa kitu kingine najiuliza kwamba au kunguru hiyo nyama na mkate walikuwa wanatoa wapi? Ukijifikiria hayo mawazo yako ni kunguru, kila mtu anamjua kunguru.
Lakini ukijifikiria ukawaza zaidi kwamba hiyo nyama na mkate kunguru alikuwa anatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwaza tu haraka haraka, kunguru alikuwa anatoa wapi? Nikawaza haraka haraka nikasema ni kwa sababu neno la Bwana linasema kwamba mambo ya Mungu hayachunguziki. Bwana asifiwe. Hayachunguziki. Unaweza ukaona kama ni utoto utoto fulani hivi, lakini kumbe mambo ya Mungu hayachunguziki. Na Mungu akisema kitu amesema. Mungu akikwambia kitu amesema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alimwambia aende, na yeye akatoa adhabu, na ile adhabu ikafanyika. Na pia akamwambia sasa nenda kajifiche. Alijua akimkuta labda anaweza kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu huwa yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na watumishi wakati wote. Na chochote kile ambacho kinafanyika ni lazima Mungu awe pamoja na wewe, ili mradi isiwe ni uovu. Lakini kile kitu ambacho unakifanya mtumishi wa Mungu au mtu uliokoka, kile kilicho sawa, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tu watu hatutambui mamlaka tulio nayo. Ukitambua mamlaka ulio nayo, unaweza ukatamka mambo makubwa na yakafanyika na ukajishangaa, hivi mimi ndo nimetamka? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi Wakristo na watu tuliokoka tunapaswa kutambua mamlaka iliyoko ndani yetu. Pale tu unapookoka, unapomkiri Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako, mamlaka unakuwa umepewa tayari. Bwana asifiwe. Mamlaka unakuwa umepewa. Lakini kitu ambacho kinachotukwamisha sisi, hatujiamini wa Kristo. Hatujiamini. Unakuwa umeokoka lakini haujiamini, na huwezi ukasimama ukasema huyu Mungu, ukamwachia kila kitu, ukamwambia sasa wewe Mungu kuna hiki hapa kifanye. Huwezi. Ni kwa sababu hujiamini na huyu Mungu haumwamini. Umeokoka tu lakini Mungu humwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini utayafanya mambo makubwa. Ukimwamini utatamka mambo makubwa ya ajabu na yale mambo yatafanyika. Kwa hiyo katika neno hili tunajifunza kwamba tutambue mamlaka tuliyonayo. Tujifunze kwa mtumishi wa Mungu Eliya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Kwa hiyo tujifunze kwa mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya alitambua nafasi yake, akatamka kwa mfalme, hakumwogopa. Alijua aliye naye mfalme ni mkubwa zaidi ya yule mfalme hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akatamka kwa ujasiri, akasema mvua haitanyesha muda wa miaka 3 mpaka kwa neno langu. Bwana asifiwe. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Na huku chini tukiendelea kusoma, Eliya alijificha.
Lakini wakati mwingine Eliya aliambiwa na Mungu, wakati kijito kimekauka, Eliya aliambiwa na Mungu akamwambia, sasa nenda nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nenda hiyo nchi, nitakuwa nimekuandalia mwanamke mjane. Huyo mjane atakutunza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akamtoa pale akampeleka nchi nyingine. Mungu hawezi akakutuma kitu, ufanye kitu, halafu katikati akakuacha akakutelekeza. Haiwezekani. Lazima wakati amekutuma kitu, lazima kitu kile kitakapokuwa kimebadilika au kimekuwaje, lazima atakupa na mbinu nyingine. Kwa hiyo akamwambia aende nchi nyingine. Alipoenda kule akamkuta mwanamke mjane. Yule mwanamke mjane naye pia alikuwa naye hana kitu, lakini Mungu akamwambia aende kwa yule mwanamke. Na yule mwanamke Mungu alimwandalia Eliya ili kusudi na yeye asife. Bwana Yesu asifiwe.
Pengine ni kwa ajili ya yale maombi ya yule mama. Huyo mama na yeye alikuwa na kitu, lakini ukichunguza zaidi yule mama alikuwa ni mcha Mungu, na yule mama alikuwa sio mchoyo, alikuwa ni mkarimu. Ukisoma huku chini, alienda kwake, alikuwa amebaki na unga wa kupika mara moja na mafuta kidogo tu, lakini Eliya akamwambia nipikie kwanza mimi nile. Bwana asifiwe. Sasa unajifikiria, hata kama ni wewe Unajua kabisa nimebakia na kaunga kadogo, walio wengi sasa. Kaunga kadogo kupika mimi tu na mwanangu, tule ili tufe, alisema. Sasa unajifikiria, mtumishi wa Mungu akaja akasema nipikie kwanza mimi. Akakubali, akampikia. Hebu jifikirie wewe mwenyewe akilini mwako, kama ingekuwa ni wewe. Amekuja mtu na njaa ipo, hamna pa kununua, halafu hauna kitu kingine. Hebu jiwaze kweli wewe mwenyewe, waza kichwani kwako. Angekuja mtu ningempa au ningemnyima? Yaani kwa roho yako sasa. Jifikirie wewe mwenyewe. Ningempa au ningemnyima? Bwana asifiwe. Kila mtu anayo majibu. Lakini huyu mama kupitia ule ukarimu wake pia akampikia, akala na akatamka tena jambo Eliya. Bwana asifiwe. Akatamka kwamba huo unga hautaisha na mafuta haitaisha mpaka mvua itakapoanza kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Si ni muujiza huo jamani? Kama angemnyima yule mama, angekataa, ina maana angekuwa amekwepana na muujiza wake. Kwa hiyo kwa muda mwingine Mungu anaweza akakuletea kitu, akakuletea sasa wewe ukatoa nje. Kumbe Mungu alikuwa ametafuta ni jinsi gani wewe ubarikiwe au upate. Wewe ukashindwa, kamtihani kadogo tu kakakushinda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu. Tutambue kwamba mamlaka ya Mungu iko pamoja na sisi. Maana pia amesema kwamba yeye yu ndani yetu na sisi ndani yake. Kama tuko ndani ya Yesu, chochote tunaweza tukakitamka, chochote tunaweza tukakifanya. Kwa hiyo tujifunze kwa Eliya, tujifunze jinsi alivyomcha Mungu, jinsi alivyompenda Mungu na jinsi alivyotambua ile mamlaka iliyomo ndani yake. Tutamke kitu, lakini katika kutamka hiki kitu, tamka ukijihakikisha moyoni mwako. Kuna ile unatamka lakini kumbe na wewe ni mwovu. Bwana asifiwe. Mungu hatasikia, maana imeandikwa maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele mbele zake. Kwa hiyo ukitamka kitu kama hujajihakikisha moyoni mwako unaenda sawa na Mungu, hakiwezi kuwa. Utamuona kwamba huyu Yesu ni mwongo, lakini kumbe shida iko kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tuliokoka tujichunguze njia zetu, tuyatende yale mapenzi ya Mungu. Hata yoyote unayeingia kanisani isiwe ni hasara. Ingia kanisani kwa faida, ili watu wengine waone ule Ukristo wako na wakufuate. Kama Ukristo wako na maswali, hakuna yote atakayekufuata. Na tutambue kwamba tunaiharibu kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Tunaiharibu kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, unapokuwa unaingia kanisani alafu mapenzi ya Mungu yatendi, unaiharibu kazi ya Mungu. Na ipo siku Mungu anaweza akakufanya kama jinsi alivyomfanya huyu mfalme Ahab. Bwana asifiwe. Ukiendelea kusoma huko chini, wakati Eliya amejifichua, amejifunua kwa Ahabu, Ahabu alikuwa ameshanyooka, wanamtafuta wamuoni, wanamtafuta Eliya. Maana baadaye alikumbuka kwamba hili ni neno la yule aliyekuja hapa, yule aliyekuja hapa akaniambia ni neno lake. Kwa hiyo wakajitahidi kumtafuta, wakamkosa. Lakini baadaye Mungu akamwambia Eliya, nenda kajionyeshe. Bwana asifiwe. Akaenda, alipofika mfalme alimkumbatia, akamwambia salamu mtabishaji, akamuita jina kwamba ni mtabishaji. Na yeye akasema mimi sio mtabishaji, ni wewe uliye mtabishaji unayeitabisha taifa. Bwana asifiwe. Akasema yeye sio mtabishaji, ni yeye ambaye analitabisha kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pengine unaweza kuwa mtabishaji kwenye sehemu fulani, hata humu kanisani ukawa mtabishaji. Mungu anakuangalia, si kwamba hakuoni, anakuona. Unawatabisha watu, wakisema tufanye hivi, wewe unafanya hivi. Wakitaka kufanya kitu, wewe unafanya mbinu mpaka kile kitu kisifanyikiwe, unalitabisha kanisa. Mungu anakuona, ipo siku atakunyoosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ipo siku Mungu atakunyoosha, atakunyoosha.
Anakuangalia, anakuona kama vile hakuoni, lakini si kwamba hakuoni. Mungu anakuona, anasubiri kwanza ukamilishe kwanza huo ujinga wako huo wa kufunga kanisa. Bwana asifiwe. Wa kuwafunga watu wasitoe, wa kufunga watu maisha yao. Kwa hiyo anasubiri wewe ukamilishe huo ujinga wako. Ukishakamilisha ndio anakutokezea sasa, anakufanyia mambo mpaka unajuta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu. Kama upo wewe unayetabisha kanisa, kama upo unayesikia kwamba watu wanatoa, unapata hasira, unaona chuki, unaona watu kwamba hilo linajidai, unaona nini, kama upo ni heri leo umwambie Mungu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na uache kabisa hiyo kazi, uache. Si kwamba Mungu hakuoni, Mungu anakuona. Na wapo watumishi wake ambao wanaweza kukufikia wakakwambia neno. Sikiliza lile neno. Bwana asifiwe. Leo nani yetu leo kwa kanisa Anglikana ni utii wa neno. Leo wazo kuu ni utii wa neno. Sikiliza neno, watumishi wanaokuambia lisikilize hilo neno. Ukishalisikiliza lifanyie kazi. Acha kufanya yale ya kwako, acha kuyafanya kwa sababu hayana faida yoyote. Ipo siku Mungu atakutabisha na wewe, atakutabisha na wakati utakuwa umeshachelewa. Kwa hiyo leo unapoisikia hii sauti, hebu mwambie Mungu nisamehe. Wewe unajua ni mahali gani ulipotabisha watu, ulipotabisha kanisa, ulipotabisha hata huko mitaani. Ni watu wa Mungu. Kama umewatabisha leo, sikia sauti ya Mungu leo inakwambia, acha huo utabishaji wako, acha. Kila mtu ni shahidi wa moyo wake, ni shahidi wa maisha yake, unayajua. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atubariki kwa ajili ya hili neno.
Amina.
Kila mmoja anajua ni mahali gani. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako na mamlaka yako kuu tena ya ajabu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako hili la uzima. Yesu, wewe ni shahidi wa moyo wa kila mmoja mmoja. Kila mmoja mmoja unamjua jinsi alivyo, na unajua maisha yake, unayajua maneno yake, unayajua matendo yake. Baba, simama wewe peke yako Mungu. Pale ambapo Mungu sikufika, ambapo wewe ulitaka nifike, ninaomba unisamehe. Na zaidi neno hili Baba lisitoke ndani ya wana wako, kila mmoja mmoja anaporudi nyumbani, ili neno likazae matunda, ili neno likagonge ndani ya moyo wa kila mmoja mmoja, na hata wakaweze kulifanyia kazi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya haya machache, ninaomba ukayabariki, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.